Katika Amka na BBC asubuhi hii, mwili wa gwiji wa soka duniani Diego Armando Maradona wazikwa katika jiji la Buenos Aires nchini Argentina. Mashabiki waeleza majonzi yao.
Como no hay explicación lo que
Haiwezi kuelezeka kama vile ambavyo hauwezi kueleza kile ambacho Diego alikifanya wakati alipokuwa akicheza soka. Diego alikuwa na kila aina ya ufundi. Ningeweza kuendelea kukaa hapa hata kwa saa 10 zijazo.
Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB imeitaja Uganda kuongoza kwa mwaka wa tatu mfululizo katika kiwango cha usambazaji umeme barani Afrika. Kwa nini bado kuna changamoto za umiliki wa nishati hiyo?
Uniti moja ya umeme ina gharimu takriban shilingi 700 sarafu ya Uganda. Kwa mtu aliye kijijini kule inakuwa ni vigumu kwake kuweza kumudu hiyo gharama mwezi baada ya mwezi.
Na leo katika gumzo tutaangazia sekta ya michezo, yaani kufuzu kwa fainali za michuano ya Afrika AFCON. Je, mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki yana nafasi yoyote ya kufuzu katika michuano hii mikubwa Afrika? Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Naam, habari kuu asubuhi ya leo Regina, mmoja wa nyota wakubwa wa mpira wa miguu ulimwenguni Diego Armando Maradona amezikwa baada ya siku nzima ya kuuaga mwili wake iliyojawa na hisia na majonzi huko Buenos Aires. Amezikwa karibu na wazazi wake katika sherehe iliyohudhuriwa na watu wachache ikiwemo familia yake. Mashabiki walijipanga barabarani kumpea shujaa wao kwa heri katika safari yake ya mwisho, wengine wakilia na wengine wakiomba. Rais Trump amesema ataondoka ikulu ya White House iwapo tume itathibitisha ushindi wa Joe Biden watakapokutana mwezi ujao. Maoni hayo ndiyo ya karibu zaidi ya Trump kukubali kushindwa kwake, ingawa anaendelea kusisitiza madai yake ambayo hayajathibitishwa kwa kulikuwa na udanganyifu mkubwa kwenye mchakato wote.
Just so you, certainly I will. Certainly I will. And you know that.
Ili tu uelewe, hakika nitafanya hivyo. Hakika nitafanya hivyo na unajua hilo. Lakini nadhani kwamba kutakuwa na mambo mengi yatakayotokea kati ya sasa na tarehe 20 Januari, mambo mengi. Udanganyifu mkubwa umeonekana. Tumekuwa kama nchi ya ulimwengu wa tatu. Tutatumia vifaa vya kompyuta ambavyo vinaweza kudukuliwa. Wanazungumzia juu ya hitilafu kidogo. La kushangaza ni kuwa kwa hitilafu hii kura zimetoka kwa Trump na zikaenda kwa Biden, hazijatoka kwa Biden.
The glitches were never from Biden to Trump.
Bwana Trump pia amewaambia waandishi wa habari kwamba atafanya mkutano wa siasa katika jimbo la Georgia siku ya Jumamosi ili kuwasaidia wagombea wawili wa seneti wa chama cha Republican.
I'm going on Saturday night.
Ninaenda Jumamosi usiku, nitakuwa Georgia. Tutakuwa na umati mkubwa. Wanatafuta eneo mwafaka. Tungependa kuchukua uwanja mmoja mkubwa, lakini hatuwezi kwa sababu ya COVID. Kwa hivyo tutafanya shughuli yote nje, labda kwenye uwanja wa ndege. Makumi kwa maelfu ya watu watajitokeza.
Tens of thousands of people show up.
Ushindi kwao utaimarisha nguvu ya chama cha Republican kwenye seneti na kumwacha Joe Biden kuwa na usemi katika bunge. Vikosi vya jeshi la Ethiopia vimepelekwa mpakani na Sudani ili kuzuia mtiririko wa wakimbizi wanaokimbia mzozo katika eneo la Tigray. Tarehe ya mwisho mpya kwa viongozi wa Tigray kujisalimisha inaisha leo Ijumaa. Serikali ya Ethiopia inasema inajiandaa kufanya harakati za mwisho kwa mji mkuu Mekele. Na jimbo la Australia la Victoria halijarekodi visa vipya vya maambukizi ya virusi vya korona wala kifo kutokana na virusi hivyo kwa siku 28 mfululizo. Victoria imelegeza sasa vizuizi vikali zaidi kuwahi kuwekwa ulimwenguni ambavyo iliweka ili kuzuia wimbi la pili la maambukizo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umeletwa kwako na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM kupitia redio washirika wetu nchini Kenya, Tanzania, Uganda na DRC na pia katika internet kwenye bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja katika ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili, lakini pia unaweza kuchangia kwenye yale utakayoyasikia. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, gwiji wa mpira wa miguu duniani Diego Armando Maradona amezikwa katika mji mkuu wa Argentina Buenos Aires baada ya siku nzima ya shughuli ya kuuaga mwili wake. Ndugu wachache kutoka katika familia yake na marafiki wa karibu pekee ndio walioruhusiwa kuhudhuria tukio hilo, lakini mapema umati mkubwa ulijitokeza kutoa heshima zao za mwisho, huku wengi wakilia, wakipepea busu kuelekea jeneza lake, huku wakimwombea walipokuwa wakipita karibu na hilo jeneza. Maradona alifariki siku ya Jumatano kutokana na mshtuko wa moyo akiwa na umri wa miaka 60. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Chake kimesababisha simanzi ulimwenguni kote, lakini nchini Argentina pamoja na mji wa Naples, hali ya majonzi ilitanda zaidi kuona shujaa wao akizikwa. Jeneza la Maradona lililokuwa limefunikwa na bendera ya taifa ya Argentina na shati la mpira wa miguu lililobeba jezi nambari 10 lilikuwa likionyeshwa hadharani katika ikulu ya rais siku ya Alhamisi. Foleni za katikati ya mchana zilirudishwa nyuma kwa zaidi ya kilomita 1 na polisi walipambana na waombolezaji wakati wakijaribu kufunga njia za kuingia ikulu baada ya muda wa kuaga mwili kufika mwisho. Shabiki huyu katika jiji la Buenos Aires anaelezea kwa nini Maradona alikuwa mtu muhimu kwao.
Como no hay explicación lo que te hacía sentir el Diego jugando.
Haiwezi kuelezeka. Ningeweza kuendelea kukaa hapa hata kwa saa 10 zijazo na usingeelewa. Ilibidi kuwa mcheza mpira wa miguu, kuwa na shauku, na hapo ungejua Diego alikuwa ni nani. Furaha na huzuni. Leo nadhani kila mtu anahisi kama kila kitu kimefariki. Mtoto wako amefariki, mama yako, baba yako. Hivi ndivyo tunavyohisi na kujisikia kwetu sote.
El Diego del pueblo, el Diego de Argentina, el Diego del país.
Mwili wake umezikwa katika makaburi ya Bella Vista nje kidogo ya mji wa Buenos Aires, makaburi ambayo wazazi wake pia wamezikwa.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB imeitaja Uganda kuongoza kwa mwaka wa tatu mfululizo katika kiwango cha usambazaji umeme barani Afrika. Benki hiyo inasema Uganda imefanikiwa kusambaza umeme katika sehemu kubwa ya nchi hiyo. Hata hivyo, kwa raia wa Uganda hii kwao ni sawa na shubiri kinywani, kwani bei ya nishati hiyo ni ya juu na wengi hawawezi kukidhi. Ndio maana wengi hawanufaiki hata kidogo kutokana na nishati hiyo. Mwandishi wetu Isaac Mumena anaarifu zaidi.
Uganda imeendelea kufanya vyema katika usambazaji wa umeme na kuwa miongoni mwa mataifa bora barani Afrika kama vile majirani zao Tanzania, Kenya, Zambia na Namibia kutokana na sera bora. Katika ripoti ya Benki ya Maendeleo Afrika iliyotolewa mwezi wa Novemba mwaka huu, Uganda imekuwa nambari 1. Msemaji wa mamlaka ya kudhibiti sekta ya umeme nchini Uganda, Julius Wandera, anaelezea kwa nini wamekuwa namba 1 miaka mitatu mfululizo.
Inaitwa regulatory substance. Nini yenye tunafanya niseme ni kuhakikisha distribution ama management ya umeme ama stima hapa Uganda iko sawa. Cha pili ni regulatory outcome. Regulatory outcome, lakini hivyo kuna regulatory substance, outcome na impact venye AfDB inaangalia ikiwa inafanya assessment ya hizi ma companies, regulatory agencies wa Afrika kote kuangalia nani ako juu yote, na mara ya tatu tumekuwa watu namba moja. Sasa watu wanajiuliza, mkiwa mko namba moja Afrika kote, kwa nini Uganda mna shida za umeme? Saa zingine umeme inatokanga, saa zingine watu wanasema bei iko juu. Hivyo ndiyo challenges ama changamoto zenye tuko tuna address saa hizi.
Licha ya kuwa namba 1 barani Afrika, bado kuna changamoto nyingi zinazowakabili watumiaji wa umeme nchini Uganda kama wanavyoelezea.
Na hili tatizo la kukatika katika kwa umeme toka walivyoanza system ya Yaka kidogo limepungua, linatokea tu mara moja kukiwa na tatizo kubwa zaidi, lakini umeme unakuwa ni shida zaidi kwa mtu anayetaka kuunganishwa kwa mara ya kwanza. Urasimu ni mwingi, kwa hiyo unakuta gharama kidogo iko juu na inapelekea watu wengi kuchukua muda kidogo kuweza kupata umeme katika nyumba mpya, ama kwa wale ambao hawakuwa wameunganishwa umeme kwa awali.
Yaani sasa hivi huko Uganda uniti moja ya umeme ina gharimu takriban shilingi 700 sarafu ya Uganda. Ukilinganisha pesa hiyo kwa mtu wa kawaida, raia wa kawaida, hiyo pesa ni nyingi sana. Sasa raia wa Uganda ndiyo wanapata umeme hasa katika vijijini, lakini kwa mtu aliye kijijini kule inakuwa ni vigumu kwake kuweza kumudu hiyo gharama mwezi baada ya mwezi.
Wandera amekubaliana na baadhi ya changamoto zinazowakabili watumiaji wa umeme, lakini wanajaribu kupata suluhisho kutatua tatizo hilo.
Unajua, kuwa na ubora wa stima lazima uweke pesa, na ukiweka pesa lazima hiyo pesa itokee kwenye bei yenye watu wanalipa. Tunasema hivi, kutoa hii changamoto, tunaita kila mtu yenye na factory, yenye na industry, waje waziweka hapa Uganda. Wazikiziweka hapa Uganda, tunakuwa na revenue requirement iko spread across industries nyingi, na bei ya stima itakuwa tuseme nini, bora.
Janga la COVID-19 ni changamoto nyingine iliyosababisha mipango ya kusambaza umeme kukwama baadhi ya sehemu nyingi katika ripoti iliyotolewa na Benki ya Maendeleo barani Afrika.
Ni Isaac Mumena.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema ataondoka ikulu ikiwa Joe Biden atathibitishwa rasmi kama rais ajaye wa Marekani na Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini mwake. Trump amekataa kukubali kushindwa katika kura ya Novemba 3 na amewaambia waandishi wa habari itakuwa vigumu sana kwa yeye kukubali. Amerudia tena madai yasiyothibitishwa ya ulaghai wa wapiga kura. Taarifa zaidi na David Nkya.
Joe Biden ameongoza katika uchaguzi huo kwa kura 306 za wajumbe dhidi ya Trump aliyepata kura 232 chini ya mfumo wa vyuo vya uchaguzi uliotumika kuwachagua marais wa Marekani. Idadi hiyo ni zaidi ya kura 270 inayohitajika kushinda, na Biden pia anaongoza kwa zaidi ya kura milioni 6. Wakuu wa tume ya uchaguzi watakutana mwezi ujao ili kurasimisha kura, na Joe Biden wa chama cha Democrats anapaswa kuapishwa kama rais mnamo Januari 20. Rais Trump na wafuasi wake wamepata changamoto kadhaa za kisheria juu ya uchaguzi huu, huku maombi yao mengi yakiwa yametupiliwa mbali na mahakama. Mapema wiki hii Trump hatimaye alikubali kuruhusu mabadiliko ya timu ya rais mteule Biden kuanza kufuatia wiki kadhaa za kutokuwa na uhakika. Uamuzi huo unamaanisha kwamba Biden sasa ana uwezo wa kupokea muktasari juu ya usalama wa nchi sambamba na kuweza kuzifikia ofisi muhimu za nchi wakati akijiandaa kuchukua hatamu ya uongozi Januari 20, 2021.
Ni taarifa yake David Nkya. Lakini nikiangalia kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC na mkuta Regina Kaijage wa Mbezi Beach, Dar es Salaam, anasema Donald Trump tua moyo, kubali matokeo, uchaguzi ndivyo ulivyo. Na hivi sasa basi nikiangalia kulia kwangu namuona David Nkya yu tayari kabisa kutupeleka viwanjani. Salama.
Oh yes.
Itika, itika salama.
Salama, niliona umetaja Regina nikahisi umejitaja wewe.
Siko peke yangu.
Regina, nikajua uko mwenyewe.
Siko peke yangu. Dunia.
Naam. Regina, bado wapenzi wa michezo na soka kwa ujumla wanaendelea kuomboleza kifo cha gwiji Maradona aliyeacha historia ya kipekee katika soka.
Ndio. Sana.
Na katika michezo karibia yote iliyopigwa usiku wa kuamkia leo, kila timu ilikuwa ikitumia dakika moja kumkumbuka na kumwombea Maradona.
Maskini.
Familia yake imesema Maradona atazikwa katika makaburi ya familia ambayo wazazi wake wamezikwa, licha ya serikali ya Argentina kutaka nguli huyo kuzikwa katika makaburi ya mashujaa wa nchi hiyo. Na tayari zoezi la mazishi limeshafanyika na tayari Maradona ameshazikwa. Umati wa watu umeendelea kumiminika katika sehemu mbalimbali za Argentina kwa ajili ya kuomboleza, licha ya kwamba polisi wametumia sasa mabomu ya machozi kuwatawanya kwa sababu ya virusi vya corona. Timu yake ya Napoli, timu yake ya zamani hii, walicheza katika mchezo wa usiku wa leo, ambapo walikuwa wamevaa jezi ambazo zimeandikwa Maradona. Tayari rais wa nchi hiyo alikuwa ametangaza siku 3 za maombolezo. BBC Swahili kwenye ukurasa wetu tumekuwekea miongoni mwa kauli za kukumbukwa za Maradona. Moja wapo ni kwenye fainali ya kombe la dunia 1986, kipindi hicho Regina ilikuwa na miaka kama mingapi hivi, alipofunga goli lililosemekana kwamba ni la mkono, na yeye akasema nilifanya hivyo kwa kichwa cha Maradona, lakini kwa mkono wa Mungu.
What? Ni wewe. Ndio. Aha. Asante.
Kauli nyingine nyingi utatembelea ukurasa wetu wa BBC Swahili utazikuta pale.
Ndio.
Usiku wa kuamkia leo basi imepigwa michezo kadhaa ya ligi ya Europa, michuano midogo ya wilaya kwa ngazi ya klabu, ambapo matokeo ya baadhi ya michezo: Molde 0, Arsenal 3, Sporting Braga 3, Leicester City 3, Tottenham Hotspur imekung'uta Razgrad goli 4-0, Napoli ya Maradona ikashinda 2-0 dhidi ya Rijeka, huku CSKA Sofia ikifungwa 1-0 na Young Boys. Matokeo mengine ni kwenye ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Leo ligi kuu soka England itaendelea kwa mchezo mmoja. Crystal Palace watakuwa wenyeji wa Newcastle United kesho Jumamosi. Brighton watakipiga na Liverpool, Man City dhidi ya Burnley, Everton wakikiwasha na Leeds United, huku Jumapili ni Southampton wakiwakaribisha Manchester United na Chelsea ikiwa wenyeji wa Spurs, mchezo ambao unatarajiwa kuvutia hisia za wengi, na Arsenal wakiwakaribisha Wolverhampton Wanderers. Kwa ufupi kabisa kwenye tetesi za soka, Regina, Everton na wafuatilia kwa karibu kabisa wachezaji watatu wa Spurs kabla ya dirisha la uhamisho wa mwezi Januari, ambapo ni kipa Paul Gazzaniga, kiungo wakati Dele Alli na Harry Winks, wote wakiwa na umri wa miaka 24, hawa wawili wa mwisho. Nimemaliza hivyo, lakini Arsenal pia inatarajiwa kumrejesha Jack Wilshere katika kikosi chake, na iwapo mambo atakwenda sawa wanaweza kumchukua tena. Sasa Regina, eti ni kweli kelele za bosi ndio utamu wa kazi?
Naam. So utafanyaje?